Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutazungumza kuhusu dua na ibada zinazofanywa wakati wa kupatwa kwa mwezi. Katika Uislamu jambo hilo linaitwa kusufil qamar, yani kupatwa kwa mwezi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba kupatwa kwa mwezi au jua sio kwa sababu ya hofu, sio kwa sababu ya kufa au kuzaliwa mtu yeyote, bali ni miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anapowadhihirishia waja wake alama hizi, anataka tuzingatie na tumuogope yeye. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba hakika jua na mwezi ni miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu, havipatwi kwa kufa au kuzaliwa mtu, bali Mwenyezi Mungu anawafanyia hofu waja wake kwa kupitia hivyo. Basi mkiona hivyo, kimbilieni kwenye swala. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba tunapokuwa tumeona hali hii ya mwezi kupatwa na jua, basi wajibu wetu sisi ni kukimbilia katika swala na sio kupiga ngoma. Baadhi ya watu wakiona jambo hili limetokea, basi wanakwenda kupiga ngoma, kama wanakwenda kupiga ngoma wakifikiria kwamba ati kwamba mwezi na jua vitaachana, jambo ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba sisi kama Waislamu tukiona hali hii, basi yatubidi tukimbilie msikitini kuswali. Sasa kuna dua ya wakati wa kupatwa kwa mwezi, dua ambayo inatakiwa wewe ukae makini sana, uisikilize na uikariri. Ukishaisikiliza basi wajibu wako wewe ni kukariri. Sawa? Utasema hivi: Allahumma ja'allahu amana wa salaman wa imana. Allahumma ja'allahu amanan wa salaman wa imana. Maana yake ni kwamba ewe Mwenyezi Mungu, uifanye hii alama ya kupatwa kuwa ni amani na salama imani. Ndugu yangu, dua hii ni fupi sana. Hakikisha unaikariri dua hii, usiwe miongoni mwa wale watu ambao wakiona hali hii basi wanakimbilia kuchukua ngoma na kupiga. Usiwe katika hao. Fanya hivi ninavyokuelekeza. Soma dua hii unapoona hali hiyo, soma dua hii: Allahumma ja'alahu amana wa salaman wa imana. Kwa hivyo katika kupatwa kwa mwezi ni suna kufanya mambo yafuatayo. Moja, swali swala ya kupatwa, yani salatul kusufi kwa jamaa au mtu binafsi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kufanya dua nyingi na istighfar. Na jambo la tatu, kutoa sadaka. Kutoa sadaka. Na jambo la nne, kufanya toba na kukumbuka akhera. Wapenzi wa Allah, tukumbuke kwamba alama hizi ni mawaidha kutoka kwa Mola wetu. Tumuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuimarishe imani na tuishi kwa kumcha Allah kila wakati. Ndugu yangu, dua hiyo nimeiweka mwisho wa video hii, hakikisha unaikariri, maana nitaisoma kwa kuirudia rudia ili kwako iwe ni rahisi sana kuikariri.
Allahumma ja'alahu amanan wa salaman wa imanan. Allahumma ja'alahu amanan وسلاما وإيمانا. اللهم اجعله أمانا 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 وسلاما وإيمانا.